Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto ni kama ameanza kubadili nia ya serikali ya Kenya Kwanza kutuma maofisa wa usalama 1000 wasafiri hadi kule nchini Haiti ili wakadunishe amani na utulivu. Lakini sasa habari zimechipuka zikisema ya kwamba nchi ya Haiti itatuma maofisa wa usalama 2000 wakuje wafanyiwe training hapa nchini Kenya ndio warudi kule nchini Haiti wakapigane vivyo vita wao wenyewe, bali sio maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya, kwa sababu bado uamuzi haujaweza kutolewa, ndiposa wale maofisa wa usalama 1000 watoke hapa nchini Kenya waelekee kule Haiti. Na nitakusomea tu vile habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa kenyans.co.ke, na zinasema ya kwamba this was communicated during a meeting between the Kenya Police Advance Team, which consists of senior security officers, and the Haitian Transitional Presidential Council. The 2,000 Haitian police officers will be taken through a crash in law enforcement and combat. While the specific date when the Haitian police officers are expected to land in Kenya has not been announced. The training is expected to take 2 weeks and the officers will return to their country in mid-June 2024. Coincidentally, that is the same time when Kenya is expected to deploy the first team of 200 police officers to the troubled nation. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tunawatarajia maofisa wa usalama kutoka kule Haiti, maofisa 2000 ambao watakuja kutrain hapa nchini Kenya, na baada ya ile training watarudi kule nchini kwao waende wakazipigane zile vita wao wenyewe. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.